Hongera sana kwanza kwa maandalizi mazuri haya mashindano.
Asante sana.
E bwana, kipi kimefanya uwe na uthubutu wa kufanya maandalizi haya mashindano mpaka imefikia hii stage?
Hayo yote ni kuona vijana wana vipaji. Kwa hiyo nikaona niweze kwa kusupport kwa staili kwamba waweze kupata sehemu ya kushinda. Basi najua kwamba mpira ni ajira na mpira ni mazoezi. Kwa hiyo wanaweza kufanya mazoezi wakawa ni wazuri, mwisho wa siku wakajipatia kipato kupitia mpira.
Ulivyokuwa unaandaa haya mashindano ulikuwa unajua kwamba kutakuwa na mwitikio mkubwa kama unavyoona sasa hivi hapa?
Na ni kweli sikutegemea kama utakuwa kuna mtikio, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa kuna mtikio mkubwa sana.
Mpaka sasa hivi unajisikiaje kuona mwitikio ni mkubwa na watu wamekubali hiki kitu ambacho wewe umekiandaa? Unajisikiaje?
Binafsi ninajisikia vizuri sana na ninawahimiza tena waje waendelee kushiriki pamoja na sisi, kwa maana ili bonanza halijaishia hapo, bado tuna mambo mengi mazuri ambayo yatakayofanyika pia.
Watu wengi hawamjui Bwana Nyamba. Sasa hivi pengine mtu anayekuona anasema huyu ndo jamaa ambaye ameandaa mashindano. Kipi kilipelekea wewe mpaka ukaamua kuandaa mashindano? Yaani ukasema ngoja nifanye kitu, na ulijuaje kwamba utapata watu?
Yaani kiukweli mimi napoanza nilianza kwa sababu najua unapofanya kitu lazima ujiamini kwamba utafanikiwa. Na ndio hicho kitu kilichonipa nguvu, imani kwamba watu wapo, kwa hiyo lazima niwe nao. Kwa hiyo mimi nasema kwamba waendelee kusapotiana na kuja kucheza mpira, tutakuwa pamoja. Japokuwa kwamba sikutegemea hiki kitu ambacho leo kimetokea. Najua ni kitu ambacho kimeweza kujenga historia ndani ya uwanja wa Manungu hapa Luponde.
Sawa, sasa kuna kitu kimoja ambacho pengine kwenye haya mashindano yako kweli una mwitikio mkubwa wa watu, watu wamekubali mashindano, wameyapenda. Shida imekuja kwenye swala la muda, nadhani ratiba zimeenda tofauti na ulivyokuwa umepanga ama ni zimeenda sawa kama ulivyokuwa umepanga?
Ratiba zimeenda tofauti kutokana na tulivyokuwa tumepanga, kila mmoja alivyokuwa anaona kwenye grupu, ratiba zimeenda tofauti, na ndio maana pengine mpaka sasa bado tunavuta muda. Ingali sasa tungekuwa tushamaliza labda, lakini sio mbaya, sababu mpaka sasa tuna dakika kama kadhaa ili tuweze kumaliza mazoezi.
Matarajio ilikuwa ni mashindano yamalizike muda gani na imekuwaje mpaka imekuwa hivi?
Matarajio itakuwa ya kumaliza ilikuwa ni saa 11:30, lakini ni kutokana na muda wa wachezaji kutofika kwa wakati ndio imetupelekea tuweze kufika mpaka sasa hivi hapa.
Kwenye haya mashindano yako nimeona kuna watu wakubwa wakubwa, mfano kuna Ibu Trans, kuna Ndonyalo, kuna sijajua mwingine nani hapa, lakini hao ni baadhi ya watu ambao nimeshaona. Kuna watu wa Top Town. Hao watu wote connection unapataje mpaka wanafika kwenye haya mashindano yako?
Unajua, kila mmoja akiwa ni yani yeye ni mpenzi wa mpira, basi akisikia kwamba bwana kuna mpira kama hivyo, mimi nimesema tu siku moja akaniambia ninaingia, nikasema hamna shida, nikamuunga kwenye group, kila kitu kwa tunasema kwenye group. Watu wa media, Top Media ni kuna dada yangu huyo Agnes ambao ni MC yupo hapo anafanya nao kazi. Oh, amewaambia na mimi pia nimechat nao kwa njia ya Instagram, tumeweza kuwasaidia kwa wamefika kwa kuchelewa, lakini tupo nao.
Tutegemee nini kwenye haya mashindano msimu ujao?
Wategemea mazuri, na kwa sababu wanasema kwamba yajayo yanafurahisha, na mimi nawaambia Nyamba Football Club inaenda mbele zaidi, hatujaishia hapa. Wategemee Nyamba kuiona kwenye ngazi zingine, sio hapa tu. Na ni waasi tu kwamba watu wa kata ya Luponde na mitaa mingine wajaribu kujifunza kwamba mipira ni ajira. Kwa hiyo waje tushirikiane pamoja ili mambo yaweze kwenda.
Bwana, mimi nikushukuru sana, na bahati nzuri au mbaya mimi muda wangu na hizo cup utakuwa umeshaisha, so nilikuwa nataka nionane na wewe tuongee, lakini pia nikushukuru kwa time yako. Tutakutana tena muda ujao, nadhani tutaendelea kuwasiliana mzee wangu.
Asante sana na karibu sana.
Asante sana.